Ladies and gentlemen, niruhusu nimshukuru Bwana Patrick Waichigo Wangari kutoka upande wa Marekani kwa kahawa pamoja na datas ambazo ameweza kutupea. Mwenyezi Mungu akubariki. Ladies and gentlemen, serikali ya Bwana Ruto iliweza kulazimika kukatiza Thanksgiving pamoja na homecoming ya Kithure Kindiki ambayo ilikuwa inapaswa kuweza kufanyika siku ya Jumamosi tarehe 16 Novemba mwaka 2024, siku ambayo Bwana Gachagua na Bwana Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wangeweza kujumuika pamoja upande wa Embu kusherehekea kupewa mamlaka kwake Bishop Askofu Peter Kimani Ndung'u katika hafla ambayo iliweza kuandaliwa pale. Ladies and gentlemen, mnamo siku ya Jumanne wiki ambayo imeweza kupita kwenye mitandao ya kijamii, I think tuliweza kufanya hiyo video kwenye mitandao ya kijamii, bloggers wa serikali mpaka chama cha UDA wenyewe, chama cha UDA fan page waliweza kuposti kwamba Kithure Kindiki ataandaa sherehe za kumkaribisha nyumbani. Vilevile Kithure Kindiki atapewa mamlaka na wazee, yani atapewa baraka na wazee wa Mlima Kenya kwamba sasa yeye amekuwa ni msemaji wa Mlima Kenya, na hiyo event ingefanyika siku ya Jumamosi tarehe 16 Novemba mwaka 2024. Wewe uliweza kuiona? Ladies and gentlemen, why do I feel that the National Intelligence Service was testing the waters to see how the ground was welcoming the news? Mbona ninahisi kwamba kitengo cha upelelezi, kitengo cha ujasusi NIS ambayo inaongozwa naye Noordin Haji waliweza kusambaza hizi taarifa intentionally kuweza kuona jinsi ambavyo watu wa Mlima Kenya watareact haswa baada ya kuweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. You can't tell me this was a propaganda. This was well planned by President Ruto and Kithure Kindiki. But unfortunately, the event was cancelled at last hours. Kulingana na my sources wananiambia kwamba Mr. Eagle Ezra waliweza kubishana mpaka wakakuja kucancel hiyo event at last hours. Vile vile tunaambiwa kwamba hatua ya serikali kuweza kuchagua Chuka University ground kwamba pale ndipo Kindiki atakuja kuandalia sherehe yake iliweza kuchangia ile hafla ikakatizwa, kwa sababu Kindiki angeonekana kama ni mkabila, na waliweza kusema kwamba walikuwa wanamuondoa mamlakani Rigathi Gachagua eti kwamba ni mkabila. Unanielewa? Na hichi kinanikumbusha kwamba wazee wa Mlima Kenya, wazee wa Njuri Ncheke waliweza kukuja kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba zile taarifa ambazo zilikuwa zinaenezwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Kithure Kindiki atakuwa na homecoming ceremony eti ilikuwa ni propaganda. Propaganda gani mpaka fan page ya chama cha UDA wameweza kupost? Which propaganda? Eti kwamba ni wale ambao hawatakii Kithure Kindiki mema. Kumbuka kwamba the Njuri Ncheke are from Mount Kenya East, na tunaambiwa kwamba these Njuri Ncheke wazee waliweza kukuja kuhutubia wananchi baada ya Bwana Ruto kutupilia mbali mkutano wa Rigathi Gachagua, yani mkutano wa Kithure Kindiki wa kumkaribisha nyumbani.
Kwa majina naitwa Wilfred Nthiga Makanya. Mimi ni mzee wa Njuri Ncheke Council of Elders.
Of entire Meru. Mimi ni director wa Diaspora Council of Elders for Tharaka Nithi County, Meru County and Isiolo County. Na mimi niko hapa leo kwa kukanusha yale maneno yalipatikana kwa social media ya jana, WhatsApp, ikisema mambo ya homecoming ya Deputy President Professor Kithure Kindiki. Niko hapa na wazee wengine wa Njuri Ncheke wote na wa Mount Kenya wote kusema ya kwamba yale maneno yalipatikana kwa hiyo social media jana, ati kutakuwa na homecoming kesho ya Deputy President Kithure Kindiki ni uongo, na hiyo ni maneno yalipangwa na wale watu wanafanya propaganda na wale watu wako na nia mbaya ya kuharibu jina ya serikali, because Deputy President Kithure Kindiki ni mfanyikazi wa serikali. Is the Deputy President of Kenya. Kwa hivyo ilikuwa ni propaganda na ni kuharibu jina ya Deputy President. Na hata tunaomba watu wale wanahusika na kufanya uchunguzi wajue ni kina nani wanacheza na jina ya Deputy President. Na sisi tumekasirika sana na hiyo maneno kwa sababu hiyo ni kuharibu jina ya mtu mkubwa kama huyu. Kithure Kindiki ni mtu ako na very clean record yake na hafanyi mambo kwa kujificha. Yeye ni kiongozi wa Kenya, hawezi kufanya homecoming ya area moja tu ati afanye area homecoming Chuka. Kwa hivyo hiyo maneno kwa ufupi ni uongo na ni jambo la kuhuzunisha sana, kwa sababu ikiwa kuna mambo kama hayo yanafanyika, hata wewe mwenyewe hujui, inaonekana kwa social media. Wao watu nataka watu wa DCI wachunguze maneno na hao watu wapatikane, tujue ni kina nani wanacheza mchezo kama huo. Ya pili, kama kutakuwa na homecoming, sio watu wa social media wanapanga homecoming, mtu anapanga mwenyewe, na hiyo homecoming huyo ni mtu wa serikali, ndio serikali itapangwa na serikali, na yeye mwenyewe ikiwa na kibali yake. Hawezi kutawazwa kama king wa Mount Kenya. Professor Kithure Kindiki, Deputy President, ni kiongozi wa Kenya mzima.
Umeweza kusikia hawa wazee wanasema eti kwamba ile ilikuwa ni propaganda. Propaganda gani mpaka imeenezwa na bloggers wa serikali? Does it mean that serikali ilikuwa inaanzisha kitu alafu wanakiita ni propaganda? Nimeweza kuambia kwamba huenda ikawa kwamba ni intelligence, National Intelligence Service ilikuwa inajaribu kuona ground watareact aje baada ya Rigathi Gachagua kuondolewa mamlakani through impeachment. Of course, viongozi wa Mlima Kenya hawajaweza kumkataa Kindiki. But now the process ambayo iliweza kutumika kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani ili Kindiki aingie mamlakani ni process ambayo haijaweza kukubalika upande wa Mlima Kenya. So ladies and gentlemen, why do you feel Ruto had to cancel? Why do you think Ruto had to cancel the homecoming Thanksgiving of Kindiki and decided to attend the Pastor Bishop Peter Kimani Ndung'u installation as bishop? The event, which was attended by former President Uhuru Kenyatta and the former Deputy President Rigathi Gachagua. Hicho ndicho tunataka tuweze kukiangazia, tuone ni sababu gani ambayo iliweza kusababisha Bwana Ruto kutupilia mbali huo mkutano. Lakini kabla ya hapo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, piga subscription. Sasa hivi as we speak, tumeweza kubaki na 3000 subscribers, only 3000 tufike 100,000 subscribers. Mimi nilikuwa nafikiri kwamba hilo litaweza kufanyika maybe mwaka ujao, lakini kile ambacho kimeweza kusalia ni subscribers wachache sana. Kile ambacho nakuomba, please piga subscription because haiwezi kakua, yani subscription haiwezi kakuomba pesa, mtazamaji wangu. Subscription haiwezi kaingililia uhuru wako wa email yako. So ukipiga subscription vile vile unajenga hichi kituo, kipindi ambapo tunaweka matukio ambayo tumeweza kuyafanyia utafiti, unakuwa wa kwanza kuyapata. Asanteni sana. Reason number one ambayo iliweza kufanya Rais Ruto kukatiza mkutano wa Thanksgiving yake Kithure Kindiki, it is because of they detected the hostile reception in the ground. It's either waliweza kutuma National Intelligence Service wakaenda ground kwenda kunusa. Waliweza kutuma National Intelligence Service wakaenda ground wakajua kile ambacho maybe kinaendelea, kwamba William Ruto atapata wakati mgumu sana kipindi ambapo ataenda upande wa Mlima Kenya. Ni juzi tu aliweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani only because anatetea Mlima Kenya. Akaweza kuweka kibaraka chake yule ambaye atakuwa anaitika yes sir. The detected hostile reception iliweza kufanya President Ruto kuweza kuzima na kukatiza huo mkutano wake kumkaribisha Kindiki nyumbani. Reason number 2, na hichi nina imani kwamba mliweza kukiona kwenye mitandao ya kijamii. The abduction of Mount Kenya billionaire. Kuna bilionea fulani kutoka upande wa Mount Kenya mwenye anaitwa Jimmy Dubai. Siku ya Ijumaa aliweza kutekwa nyara na maafisa wa kitengo cha DCI. Na kitu ambacho kiliweza kufanya Jimmy Dubai kuweza kutekwa nyara na serikali, wanasema kwamba kipindi kimoja wanashuku Jimmy Dubai aliweza kuhusika kusponsor Gen Z kuandamana upande wa Mlima Kenya. Wanamtuhumu Jimmy Dubai kwa kuweza kuwalipa vijana kuchoma afisi ya KRA pamoja na afisi ya UDA upande wa Embu kipindi cha maandamano. So kukamatwa huku kwa huyu bilionea wa Mlima Kenya kuliweza kufanya William Ruto akaweza kukatiza huo mkutano wa Kithure Kindiki. Kuna wale ambao wataniuliza video iko wapi, ndio hiyo.
Ah ah. Ah ah, msiharass. Mwache wacha kwa ah ah. Ah ah, msimpige, msimpige. Hapana. Mwache kumhandle na mwache kumhandle.
Nyinyi ni nini mbaya?
Mwache kumhandle hivyo. Hapana. This you should not do this. You are harassing. Mbona mna harass? Mbona mnamharass? Yeye anaweza jiingisha, mwache kumforce inside. Stop forcing him inside.
Harassment.
Harassment! This is harassment.
Harassment. Clear, make it clear. Hebu karibia hapo, hebu karibia hapo.
This is tunachukua. This is harassment. Wewe, wewe, we, hey, hey, hey.
Total harassment.
Total harassment. Hey, harassment.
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 Mna harass
Mna harass aje? Ni nini mnamharass? Mpaka tunatuma zote. Nairobi Gossip, Embu Online, kila mtu. Total harassment.
Kila mtu. Ambia on Facebook.
Guys, this is harassment.
Hebu nitumie kwanza, nitumie Nairobi Globe Gossip.
Na kila mtu. Look at the government. This is what the government has to offer. This is what the government has to offer. You're supposed to be here to protect us. Unlawful treatment of citizens.
Hata hamna adabu.
Sababu namba 3 ambayo iliweza kufanya President Ruto kukatiza huo mkutano wa kumkaribisha nyumbani Kithure Kindiki, yani Thanksgiving, it is about former Deputy President Rigathi Gachagua's grassroots continued mobilization. Jinsi ambavyo Rigathi Gachagua anazidi kusuka siasa za mwaka 2027 zilichochea Rais Ruto kuahirisha na kucancel hiyo event ya kumkaribisha nyumbani Kithure Kindiki. Hata wewe unajua kwamba tangia Gachagua alipoweza kuondoka mamlakani, Yeye peke yake aliweza kutuambia kwamba Januari atawapea Mlima Kenya mwelekeo, kwa sababu anazidi kukisuka chama cha Mlima Kenya. So jinsi ambavyo Gachagua anazidi kupita kwa ground kuhakikisha kwamba wana Mlima Kenya wanaingia kwa chama kimoja, inamuogofya Rais Ruto. Grassroots mobilization. Just imagine now Gachagua akiambia wananchi kwamba niliweza kumwambia Ruto tusiuze Kenya, tusiuze Jomo Kenyatta International Airport. Niliweza kumwambia Bwana Ruto asiwaongezee wananchi ushuru. Alafu wananchi wanahama, wanaingia ndani ya Gachagua, wanaachana na Bwana Ruto. Ground mobilization. Reason number 3, number 4, ladies and gentlemen, I think juzi tuliweza kuona serikali iliweza kuwatuma wabunge kuenda kumtangaza naibu rais mpya Kithure Kindiki upande wa Mlima Kenya. Lakini wale wabunge wakaweza kurejea na taarifa ambazo si nzuri kwamba as we speak Mount Kenya Kindiki is not known. The Mount Kenya people are not accepting Kindiki. Kwa sababu tuliweza kuona huyu mbunge mteule wa chama cha Jubilee mwenye anaitwa Sabina Chege, I think ilikuwa ni Murang'a, akaenda pale akaweza kujaribu kuwatishia wananchi, oh, unajua tukisambaratika hatuwezi tukapata maendeleo, oh, mnafaa kuweza kumkubali sasa Kithure Kindiki kama kiongozi wenu kutoka upande wa Mlima Kenya. Wananchi wakamwambia bwana, we know one person, Rigathi Gachagua. Hicho kitu huenda kiliweza kuchochea President Ruto kukatiza huo mkutano wa kumkaribisha nyumbani Bwana Kithure Kindiki. Sababu number 4, number 5, the Kithure Kindiki Thanksgiving was not a priority of Kenyans. Maybe they went through some comments online and realized that the Kithure Kindiki's homecoming Thanksgiving was not the first priority of Kenyans. Wananchi hawataki kusikia hizo masherehe, oh, sijui tunakukaribisha nyumbani. Wananchi wanataka kusikia mmeweza kufanya maendeleo gani. Wanataka waweze kuteremshiwa SHA, waweze kuteremshiwa ushuru, wanataka waweze kupewa ajira. Wakenya sasa hivi wanalia hawana kazi, alafu mnataka kuwaletea homecomings. Waliweza kugundua kwamba Kithure Kindiki's homecoming was not the first priority for Kenyans. Number 6, Ruto realized because of unfulfilled campaign promises, the ground was hostile. Na vile vile William Ruto aliweza kugundua kwamba sasa anamchukua Kithure Kindiki aende kusherehekewa kwamba ameweza kupewa cheo cha unaibu rais. Ameweza kukifanya kipi upande wa Mlima Kenya ambacho kitaonekana kwamba ndio anasherehekewa kama kiongozi mkubwa kutoka eneo la Mlima Kenya? Ni mangapi ambao Rais Ruto aliweza kuahidi wananchi kipindi cha kampeni hajaweza kutimiza? The unfulfilled campaign promises. Number 7 na ya mwisho, it is because of Catholic churches, by telling President Ruto the truth, it shifted the ground. Wiki hii ambayo inaisha, serikali ilikuwa imepanga kuhudhuria hafla ya kumkaribisha nyumbani mtu ambaye anaitwa Kithure Kindiki, lakini maaskofu wa kanisa la Kikatoliki wakajitokeza na kusema kwamba hii serikali haitaki kufanya kazi, serikali inawaua wananchi, serikali kazi yao ni kuongeza ushuru, serikali kazi yao ni kueneza fitina za kisiasa, serikali kazi yake ni kuambia wananchi ukora mtupu, serikali badala ya kuunda ajira kwa vijana wao wanajipea contracts. So kitu hicho kiliweza kuuma President Ruto na akagundua kwamba maaskofu waliweza kuwafungua macho wananchi, na endapo wataenda upande wa Mlima Kenya watapata ground ikiwa hostile. I don't know what is your take, but that is my understanding. See you in the next video. God bless you. God bless our Kenya. God bless our channel Kenyan Media to reach 100,000 subscribers. Please, kata ID, register kama mpiga kura 2027 tuweze kufanya maamuzi.